Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Bwana, timu ya Simba wekundu wa Msimbazi kupitia kocha wao Robertinho Brazil hawa Simba wanaendelea kujinoa ili kumalizia mechi mbili zilizobaki ili kuweza kumaliza msimu, lakini pia tumeshuhudia Dar es Salaam Young Africans ikiweza kuicheza ile fainali ya CAF Confederation ambako wamepoteza na Yusuf Samuel amechukua hilo kombe. Lakini Simba na taarifa za muhimu sana wewe kuweza kuzifahamu kwamba Simba wameshamalizana na beki kutokea Cote d'Ivoire. Nikisema Cote d'Ivoire namaanisha Ivory Coast. Beki anakipiga katika klabu ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas, nadhani kama ulikuwa unafuatilia CAF Confederation Cup vizuri, utatambua kwamba beki wao wa kushoto walikuwa wanaupiga mwingi sana. Simzungumzii mwingine bali hapa namzungumzia beki wa kushoto machachari ambaye anawindwa na timu nyingi sana. Kaizer Chiefs walimtaka, Zamalek pia walionyesha nia kumtaka, lakini Simba Sports Club wamesha msainisha mkataba wa miaka miwili. Namzungumzia Wonlo Coulibaly, beki anayetumia akili nyingi kuliko nguvu. Bwana, huyu hapa ni fundi na nitakupa historia yake wala kwa uchache kabisa. Mwana Msimbazi, wewe mdau wa soka uweze kujua kabisa kwamba hapa Simba wameutia kifaa cha maana. Bwana, usiondoke.
Deuxième but. Ça fait le deuxième but des jaunes et noirs. Sur ce coup franc bien joué et qui était là pour reprendre ce ballon, le défenseur central Coulibaly Wonlo, qui de la tête va prolonger ce ballon qui va toucher le montant.
Son coup de tête, voilà, rageur qui surprend ici le gardien Zongo. Voilà, qui lui met hors de portée, il ne peut rien faire. Voilà, poteau rentrant. Même s'il a réussi quand même un petit peu à dévier ce ballon la saison dernière.
Wonlo Coulibaly ana umri wa miaka 30 na ana mafanikio makubwa kwa sababu ashacheza timu kama za TP Mazembe, ASEC Mimosas, Wonlo Arabia kule Saudi Arabia, hivyo ni mtu ambaye anajua soka ni nini. Lakini msimu uliopita pia aliweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora pamoja na beki bora. Naposema mchezaji bora, naomba unielewe kwamba ni ngumu sana beki kuweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora, lakini Wonlo Coulibaly alifanya hivyo msimu uliopita.
أخيرا من عمر الشوط الأول. صراحة هدف جميل للاسيك ميموزا، كيف ما كان الحال هدف رائع للاسيك لم نكن نتمناه تماما في هذا الوقت بالذات، على بعد أقل من دقيقتين من نهاية الجولة الأولى. بالفعل إذا تتغير النتيجة، أعطوا الثقة في هذه اللحظات للاعبي لاسيك. كوليبالي يتمكن من زيارة شباك أحمد رضا التكناوتي. هذه الإعادة مرة أخرى، المتابعة بهذه التسديدة، كومارا يغطي وصول متأخر هنا، رغم وجود النقاش ورغم وجود الناهيري. هذه الإعادة، تسديدة قوية جدا في المكان الصعب لأحمد.
Bwana, kwa wale wanaofuatilia sayansi ya mpira watagundua kuwa namba ya Onyango pamoja na Zindo pale Simba huwa zinapata wakati mgumu kipindi ambacho hawako kwenye kiwango kizuri au kipindi ambacho mmoja wapo ameumia. Ila huyu mwamba faida ni kwamba anacheza namba zote mbili, yaani Simba wamepata jiwe moja, wametungua ndege wawili kwa mpigo. Huyu jamaa Wonlo Coulibaly, hata mtandao wa Amini Sport uliweza kumtaja kwamba kwa mwaka 2023 mabeki walionyesha uwezo mkubwa. Pia Coulibaly Wonlo aliweza kutajwa na mtandao wa Amini Sport, mtandao mkubwa wa michezo duniani. Lakini pia kuna baadhi ya picha zilivuja zikimuonesha Wonlo Coulibaly tayari anajiandaa kuchukua ndege kuja Tanzania kumalizana na mabwanyenye, yaani mabosi wa Simba Sports Club hapa Msimbazi.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.